Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari za siku ya leo. Ni waombe radhi kwa kuanza kwa kuchelewa, lakini yote ni mema. Niwapongeze wale ambao waliwahi. Bwana wabariki sana. Katikati yetu labda tunao wageni kutoka madhehebu mengine ambao wamekuja kufanya ibada nasi siku hii ya leo. Labda wako mahala fulani, tuweze kutambua uwepo wao. Ikiwa wapo, nyosha mkono. Kutokea madhehebu mengine, namaanisha madhehebu mengine. Asante sana. Oh, Mungu awabariki sana. Nafikiri kuanzia kesho tutakuwa na zawadi maalum kwa ajili yenu. Mungu anakuwa wapi wakati wa madeni? Nimesemaje? Hebu muangalie jirani yako, muulize, wewe hudaiwi? Unajua wengine ukigusa tu habari ya madeni na moyo unatikisika kweli kweli, kwa sababu ana changamoto hiyo. Hivi Mungu anakuwa wapi wakati wa madeni? Hivi majuzi niliona tukio moja ambalo lipo katika kumbukumbu ya matukio yangu mazito kwenye akili yangu. Mama mmoja alionekana amekunywa sumu ya panya, lakini kwa neema ya Mungu haikumuua. Haleluya. Sasa sababu kubwa ya kufanya kile kitendo ilikuwa ni madeni. Na katika mahojiano ambayo alifanyika, ilitakiwa tuweze kujua alikuwa anadaiwa shilingi ngapi. Hiyo fedha ukisikia hata na wewe utashangaa. Shilingi 150,000 na shilingi 70, laki moja na tisini na kitu hivi na 70 nyingine ya mtu mwingine. Kwa hiyo wadeni wawili hao ukijumlisha hata haifiki 500,000. Lakini akili yake ikafika mwisho, akaona kilichopo ni kutoa uhai wangu kabisa. Kwa nini watu wanafikia kiwango hiki? Ziko sababu nyingi sana. Moja, hatujajua thamani ya uhai wa mtu. Ukijua thamani ya uhai wa mtu hauwezi kulinganishwa na kitu chochote. Fedha haiwezi kununua. Kama fedha ingeliweza kununua, watu wasingelikufa, maana kuna watu wamekufa wenye pesa nyingi sana. Bahati mbaya sana, kizazi hiki watu wamethamini vitu kuliko watu. Na hii ndio sababu unakuta hata vita, tukisikia vita watu wanapigana vita hii ambayo inaendelea hata sasa hivi hapa, nenda kaangalie kwa makini chanzo chake ni nini. Ni kwa sababu kuna vitu vinavyogombaniwa. Kwa mtu anafikia kiwango anaona bora aweze kummaliza mwingine ili aweze kupata kitu ambacho anakihitaji. Lakini inatisha sana unaposikia kwamba mtu yuko tayari kutoa uhai wa mwingine ili aweze kupata pesa. Ninyi ni mashahidi, mmesikia matukio kama haya yametokea sana hata hapa kwetu nchini Tanzania. Mlisikia yule kijana kule Dar es Salaam ambaye alipewa fedha ili amuue binti moja, mnakumbuka eh? Shilingi milioni 1 sio na 500,000, na akapewa advance. Alikuwa amebakisha sio 600,000 sio 500,000, sikumbuki vizuri. Lakini milioni 1 na 500,000 ni kitu gani ili uweze kutoa uhai wa mtu? Fedha imeonekana kwamba ndio kitu kikubwa na cha thamani kuliko watu wanavyoweza kufikiri. Yesu akiongea kupitia Mtume Paulo anasema moja ya dalili za siku za mwisho ni watu kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Nini kinapelekea madeni? Kwa nini watu wengine wanaingia kwenye madeni? Pia sababu ziko nyingi. Hii sikilize hizi, huenda zikakusaidia na wewe uweze kuepuka. Ya kwanza kabisa ni kupambana na hali ya maisha magumu jinsi yalivyo. Sasa ni rahisi namna hii. Mimi ninachokuambia ni kirahisi namna hii. Wewe hapo ulipo, kopa na kuruhusu, nenda ukakope. Endapo kuto kukopa kwako kutasababisha mtu afe. Habari ya jioni. Nimesemaje hapo? Yaani kama unasema nisipochukua huu mkopo mtu atakufa, kachukua. Lakini kabla ya kuchukua mkopo jiulize maswali mengi sana. Nitalipaje? Huko na kukwenda kufanya hii biashara kama ni kitu hivi itarudi. Je, ikitokea nimeshindwa kulipa nitafanyaje? Nina njia mbadala? Haya maswali jiulize kwanza kabla ya kwenda kuchukua ule mkopo unafikiria kuchukua. Jiulize maswali kama haya.
Baadhi ya watu wanachukua mikopo ili waboreshe maisha. Sikiliza hii vizuri. Kwa nini tunasema kuboresha maisha? Ubora wa maisha unategemeana na jamii inavyomaanisha ubora wa maisha. Na sasa hivi watu wengi sana wanaishi maisha ya social media. Jinsi anavyoona katika Facebook, anavyoona katika Instagram, anaona watu wanaposti picha, anaona mtu ameposti picha yupo kwenye gari zuri, anaposti yuko sehemu nzuri, wenyewe wanasema kula bata, yuko mahali pazuri, nguo na nini. Mwisho mtu anasema na mimi itabidi nikope ili niweze kuwa na maisha mazuri. Na mimi nakuambia hivi, maisha mazuri ni mtazamo wako, jinsi unavyofikiria. Masai anaweza kuwa na rubega mbili akawa na manyata moja, lakini anajisikia na maisha mazuri kwa sababu ana ng'ombe. Kwa habari ya uzuri wa maisha ni mtazamo wako, inategemea unatazamaje wewe maisha wewe. Aliye na Nokia ya kitochi na mwenye smartphone wote wanapiga simu. Mwangalie jirani yako, mwambie imeze hiyo hiyo. Tena hasa wewe ambaye una hii smartphone ndio una matumizi makubwa kuliko wa kitochi, bando linakuhitaji. Maisha. Mtumishi wa Mungu Ellen White kuna mahala anasema, epuka deni kama ugonjwa wa ndui. Ogopa deni kama ugonjwa wa ndui. Ogopa, ogopa. Najua kuna watu wanajiuliza sasa tufanyeje ambao tumeshaingia huko. Tulia tu, usiwe na papara. Watu wengi hawaridhiki na hali walionayo. Kutokuridhika na hali ulionayo kuna kufanya ujiingize kwenye madeni. Na tunasahau ya kwamba anayetufanya tuishi ni Mungu. Kama umepitia uzoefu wa kukosa kazi kwa muda fulani, utanielewa zaidi hiki ninachokisema. Hukulala njaa, bado Bwana alikutafutia namna ya kuishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika majaribu ambayo ukiyamudu, wewe ni Mkristo safi. Moja ni hili: pesa, madaraka. Ukitaka ujue tabia ya mtu, mpe pesa. Ukitaka ujue tabia ya mtu, mpe madaraka. Hivi vitu vinaeleza, vinatuambia wewe ni mtu wa namna gani. Ndio sababu hata shetani katika majaribio ambayo alimjaribu Yesu, alimjaribu katika majaribu ambayo anajua haya binadamu havuki. La kwanza kabisa anasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Hilo ni jaribu moja zito sana. Moja ya sababu ambayo inafanya watu wamuogope Mungu ni kwa sababu hawajui kwamba Mungu anawaangalia kama watoto wake. Na shetani anataka ujione wewe sio mtoto wa Mungu na wewe hufai. Ndio maana kila sana kuuliza, ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa wewe, ikiwa, ikiwa, ikiwa. Lakini nasema geuza mawe yawe mkate ule. Jaribu gani ambalo analetewa hapo? Njaa. Na jana waliokuwepo walisikia tulisema hivi, ikiwa unaweza kudhibiti njaa, ni zoezi moja kubwa sana. Yaani unaweza kuikataa kabisa, nasema njaa, umepiga tumbo langu ndio, lakini chakula leo hakiingii, wewe ni mshindi. Lakini kuna watu matumbo yao hayaingii baridi. Akiona kaparachichi, nipe kipande. Muhogo wa kuchoma, weka na pilipili. Muhindi anasema kata robo. Yaani anataka aonje kila kitu, kila kitu, kila kitu. Karanga anaweka hapo. Akiona mtu anakula nazi anasema, hey, hebu nionje kidogo. Subiria usiku. Akiamka asubuhi anatupa maono. Bwana alinitokea. Bwana hajakutokea, ni mgogoro wa tumbo. Tumbo lilikuwa linahangaika, tulete kemiko gani ili kusaga hiki chakula? Maana akijipanga kuleta ya ugali anashangaa ametupiwa tena parachichi. Anajipanga tumbo lilete angalau ya parachichi ili iweze kusaga vizuri, hajakaa sawa, ya nazi mbichi. Mwisho linachanganya mafaili, ubongo unachanganyikiwa, unaota Yesu anakuja na umeachwa. Ukiamka una hema kabisa hivi, naona mimi nimeachwa. Hey, kulikoni? Parapanda imelia kabisa. Hey. Mungu anakuwa wapi wakati wa madeni? Watu wengi wamepitia zoezi hili na ni gumu sana. Na wengine wanadhani kwamba fedha inapatikana kwa urahisi. Nakumbuka siku moja Mtoto wetu wa pili alikuwa ananiambia, baba nunulie kitu fulani. Nikamwambia sina hela. Nunulie, nikamwambia sina. Akaniambia kuna kaeneo naona pale unaendaga unaingia alafu unazitoa. Twende ukazitoe. Ako kaeneo kanaitwa ATM. Hajui kwamba inabidi uingize kwenye akaunti kwanza ndipo isome kwenye ATM. Kizazi cha leo cha vijana mnaonisikiliza, Mungu awasaidie sana. Tuna kizazi kinachotafuta mafanikio ya haraka. Hakiko tayari kupambana, hakiko tayari kuvumilia. Anataka kila kitu kiende sawa leo hii hii, kila kitu kiko sawa leo. Na bahati mbaya wamekaririshwa kwamba ili uweze kufanikiwa lazima upate ajira. Kwa hiyo anamaliza shule, anamaliza chuo, ana degree. Unamuuliza vipi? Anasema sina kazi. Huna kazi, unafanya nini? Ajira bado. Kama degree uliopata haijakusaidia kupambana na maisha, we bado hujaelimika. Rudi shule tena mpaka uweze kuajiriwa. Sasa akiona mambo hayaendi sawa sawa, wanatafuta shortcut. Baadhi nguvu zao za kulima wanazitumia kuwanyang'anya wenzao bodaboda. Wakati ile nguvu ya kumnyang'anya mtu bodaboda na vitisho vingi ambavyo umevitumia mpaka ukampiga mwenzako panga, unajiongezea laana. Ungetumia kwenda kulima angalau hata vitunguu ungepata pesa. Na kama kuna watu ambao wanatumia akili sana ni wezi. Zile bongo ziko smart. Wangejua tu kuzigeuza hizo bongo zao zitumike kwenye mambo mazuri, wangekuwa mbali sana. Wewe fikiria umeweka kila kwanza, fikiria anaingia kwenye nyumba yako na hujui. Hiyo sio akili. Unashtukia simu imefanya nini? Kimya kimya. Hiyo akili angeitumia kwenda kimya kimya kulima. Sikia maneno haya. Kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 fungu la 14. Anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tumesahau ya kwamba tunaye Mungu ambaye anayeweza kutusaidia sawasawa na mapenzi yake. Tumesahau tunaye Mungu ambaye anaweza kutatua migogoro ya kiuchumi na ya kifedha katika maisha yetu bila hata kutumia njia ambazo tumezizoea. Tunamuingiza Mungu kwenye chupa na kuona kwamba anaweza katumia tu staili fulani bila kujua kwamba Mungu anaweza kutumia njia yoyote. Anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake. Na tuliona kwamba kuna wakati Mungu anaingilia mipango yetu, kwa sababu kuna saa tuna mipango yetu lakini inakwenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Kuna saa mipango yetu inaweza kutuharibu, lakini Mungu anaweza kuingilia kati. Kwa hiyo kuna saa unaweza ukakosa hitaji fulani katika maisha yako, sio kwa sababu Mungu hataki kukupa, ila ni kwa sababu muda wake haujafika au sio sahihi kwako kwa wakati huo. Kwenye kitabu cha Yohana 17, oh, 15 samahani. 15 fungu la 7. Ile ya kwanza niliwaambia waraka kwanza Yohana 5:14. Hii ni Yohana 15 Injili, Yohana Injili 15 fungu la 7. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hii ndio tuipate vizuri hapa. Ninyi mkikaa wapi? Na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa. Lolote. Lakini kuna sharti, kaeni ndani yangu, alafu na maneno yangu yakae ndani yenu. Ili sharti kama tukilielewa, ndipo hapa imelala siri ya kujibiwa maombi. Hapo ndipo ilipolala hapo. Tukae ndani yake na maneno yakae ndani yetu. Maana yake hasa ni nini? Tungekuwa na mtu mwenye chupa hapa yenye maji, hata kama ni kidogo sana, asante sana. Unaweza ukaibandua, nisije kwani nimewatangazia biashara jamaa na hawatulipi. Sharti la kwanza anasema ili uweze kujibiwa kile ambacho unakihitaji, anasema ukae ndani ya Kristo. Ukikaa ndani ya Kristo na maneno yake yakae ndani. Angalia hii chupa vizuri. Ninajua kwamba Angalia vizuri sasa. Hebu nijibu. Kati ya maji na chupa, nani yuko ndani ya mwenzake? Ikitokea upepo mkali unapiga, kati ya chupa na maji, yupi anapigwa kwanza? Ikatokea mawe yamerushwa, nani anayepata mawe kwanza, chupa au maji? Kaeni ndani yangu. Maana yake ni nini? Nitatumia mafungu ambayo huenda utaiangalia kwa muda wako kwa sasa hivi ili kukuelezea. Kwa hiyo unaweza tu kaandika Waebrania sura ya 7, utaisoma ile sura yote kwa muda wako, lakini sasa hivi naomba unisikilize vizuri. Hiki ninachokiongea utakikuta humo ndani. Ibrahim alitoa zaka kwa Melkizedek. Mnakumbuka hiyo hadithi eh? Alipokutana naye. Mwandishi wa kitabu cha Ibrania anakuja kuelezea, anasema ya kwamba hata Lawi apokeae sehemu ya 10, yaani zaka, hutoa zaka. Kwa nini? Anasema kwa kuwa alikuwa ndani ya viuno vya Ibrahim hapo alipokutana na Melkizedek. Hiyo ni Waebrania sura ya 7. Lawi ni kitukuu cha Ibrahim, lakini anakuambia kwamba wakati Ibrahim anatoa zaka kwa Melkizedek, anasema Lawi alikuwa ndani ya Ibrahim. Kwa hiyo kitendo alichokifanya Ibrahim kilileta matokeo hadi kwa Lawi. Sikiliza vizuri hii. Wanabiolojia wanasema hivi, yai la mama yako ambalo ndilo lilitunga mimba ya kwako wewe lilianza kutengenezwa ndani ya bibi yako. Kama hujanielewa sema rudia. Hicho ambacho kilisababisha hilo yai litengenezwe kwenye tumbo la mama yako kilikuwa ndani ya bibi yako. Hicho kinasaba kilikuwa ndani ya bibi yako. Na hii inakufanya mtu yeyote ambaye una bahati ya kuwa na bibi yako leo, mpe heshima. Haleluya. Maana unabeba vinasaba vyake. Ikiwa huyu bibi alikuwa na matatizo yake huko ya sijui ya ugonjwa wa kifafa, sijui alikuwa na vitu gani, vinaweza kurithishwa mpaka kwako. Sasa sikiliza, tunapoongelea mambo ya kiroho ya kuwa ndani ya Yesu, maana yake ni nini? Sisi wote tulioko hapa, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kusimama mbele za Mungu akafanya maombi na Mungu akampatia kwa kutumia jina la mtu husika huyo. Kwa nini? Kupitia Adamu sisi wote ni wakosaji. Kupitia Adamu sisi wote ni maadui wa Mungu. Kupitia Adamu tumekosa. Kupitia Adamu tumevunja agano. Kwa hiyo zile faida za agano hatuwezi kuzipata, maana tumevunja sisi. Maana agano lina makubaliano, linasema hivi, mkifanya hivi na hivi na hivi, na mimi nitawafanyia hivi na hivi na hivi. Ndio makubaliano hayo eh? Ndio Mungu alisema kwamba nanyi mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, mkizishika amri zangu mtakuwa hivi na hivi na hivi. Anasema mtakuwa urithi, mtakuwa, lakini wakazivunja. Na tukisema wakazivunja, sio wao, mpaka sisi tukazivunja. Ndiyo sababu Yesu Kristo akaja. Anakuja kufanya nini Yesu Kristo? Anakuja kama Adamu wangapi? Wa pili. Ili wewe na mimi tuwe ndani ya Yesu Kristo, alafu adhabu yetu sisi iwe juu yake yeye. Kama yale maji tunafichwa ndani ya chupa, ili mawe yakipigwa yaje yagonge kwenye chupa, ila sisi tuwe salama ndani ya chupa. Haleluya. Kwa hiyo uzoefu wowote tunaopitia, uwe wa kiuchumi, uwe wa kiroho, uwe ni maumivu, iwe ni kitu gani, hiki tunachokipitia kimepunguzwa makali sana. Vilishampata Yesu. Ingeachiliwa kombora lije kama lilivyo, tusingelikuwa hapa leo. Kaeni ndani yangu, ndio sharti la kwanza. Unaweza ukaniuliza swali, mchungaji, sasa kama ni kuwa ndani ya Kristo, na kaaje ndani ya Kristo? Kukaa ndani ya Kristo sio zoezi la formula fulani za kiroho ngumu za kuchanganya akili. Ni rahisi sana, wala usije ukaanza kupata msongo. Ni rahisi namna hii, ni pale utakapoamini Na kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukubali ya kwamba huwezi kuokolewa kwa nguvu zako, unaokolewa kupitia yeye. Hilo ukiliamini, yani chini ya sekunde moja unakuwa ndani ya Kristo. Haleluya. Baada ya kuwa ndani ya Kristo, kitu gani kinafuata? Anasema na maneno yangu yakae wapi? Ndani yenu. Nini kinafuata baada ya hapo? Wewe uko ndani ya Kristo, huwezi kukaa kizembe. Lazima uwe na utaratibu wa kusoma neno, na neno la Mungu ni Biblia. Wale ambao wanafuatilia kila wakati tukijifunza mafundisho haya kupitia YouTube popote pale, nimekuwa nikisema hili, vitabu vyote tunaweza kuvisoma. Kimeandikwa na mchungaji Mbaga, kimeandikwa na mchungaji nani, kimeandikwa na mchungaji McFinley, kimeandikwa sio na nani, vyote tuvisome, lakini hakuna kitabu cha mchungaji yeyote, awe msomi kiasi gani, ambacho kinaweza kulinganishwa na Biblia. Biblia ndiye final. Njoo na mafundisho yako yote tukuja nayo, tunakwambia tuangalie neno linasemaje kwanza. Neno likipingana na mafundisho yako, tunaweka we pembeni, tunafuata Biblia. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu likae. Neno la Mungu likikaa, neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha tabia. Kila wakati linabadilisha tabia, linakupa ujasiri. Anasema maneno yakikaa ndani, unaanza kuelewa Mungu anataka kitu gani. Ndipo anasema ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Sasa naomba macho yako yanitazame vizuri ninachokisema hiki. Anaposema ombeni lolote, ni sharti la mtu aliyeko ndani ya Kristo kwanza. Tuko sawa sawa mpaka hapo? Sharti la pili, maneno ya Kristo yakae wapi? Sasa nikwambie, kama umeambiwa ombeni lolote, je, utaomba mashamba ya watu yaungue? Eh? Mtu akikufanyia ubaya utaomba avunjike mgongo? Si umeshaambiwa ombeni lo? Kwa hiyo hata kuvunjika mgongo pia ni lolote. Unajua huwezi kumwombea avunjike mgongo kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yako. Na neno linasemaje? Wapendeni maadui zenu, waombeeni wanaofanya nini? Wanaowaudhi. Mungu hawezi kuruhusu nguvu yake ingie ndani yako kama neno halipo, kwa sababu hutaitumia vibaya. Sasa twende tuone kuhusu madeni sasa. Siku moja wakaja watoza nusu shekeli kwa ajili ya hekalu, ilikuwa ni kodi ya hekalu. Kama sijakosea, hizi nchi za Scandinavia mpaka sasa hivi nadhani wanafuata ule utaratibu kama wa Kiyahudi kidogo, maana mtu fulani aliniambia kule wao bado wanafuata, hasa Norway, Sweden, bado wachungaji wanalipwa na serikali kwa sababu wana mfumo wa kwao. Na zama hizo kulikuwa na kodi ya hekalu. Sasa Petro yuko na Yesu. Unajua ukishakuwa na mtu ambaye ni maarufu kama Yesu, alafu upo karibu naye, lazima unataka watu wote wajue. Ni kama siku hizi selfie. Yaani ikitokea uteuzi wa rais, pap, ingia mitandaoni. Watu wanaposti picha walizopiga na hao wateule. Yaani kuonyesha tupo karibu. Na Petro alikuwa hivyo hivyo, yuko karibu pale. Sasa kiukweli Petro hakuwa mtunza hazina wa Yesu. Mtunza hazina wa Yesu alikuwa ni Yuda Iskarioti. Lakini cha ajabu, kwa kuwa Petro alikuwa ni mtu ambaye ana influence, ana mvuto, anakubalika, lakini pia ni mbabe. Ghafla wakaja akamwambia, mwalimu analipa kodi. Mwalimu wenu huwa analipa kodi. Akaenda kwa mwalimu akamwambia, watoza nusu shekeli wamekuja. Na kuna uwezekano mkubwa kwamba kulikuwa na mjadala mkubwa kati ya Yesu na Petro, hasa kuhusiana na swala la kiuchumi, kwa sababu inavyoonekana Petro alikuwa anatamani sana kurudi kwenye biashara zake, lakini Yesu anamzuia. Na Yesu alikuwa na maneno mazito sana, anasema yeye ambaye anatia mkono wake katika kuvuna na akarudi hanifai. Kwa hiyo Petro akisikia hayo maneno anarudi tena. Sasa leo imetokea Yesu naye ana shida ya hela na anadaiwa, inabidi angalau amkumbushe, bwana mzee, nilikuwa nakuambia kwamba tuwe tunafanya vyote vyote, tuende kuvua alafu tuje tuhubiri Injili. Lakini Yesu kumwonyesha kwamba nina nguvu kuliko unavyofikiria wewe, akamwambia Kefa, nenda kavue samaki. Anamtuma kwenye eneo lile ambalo amelizoea hilo hilo, nenda kavue samaki. Wa kwanza atakayetoka utaona katika mdomo wake ana shekeli ziko hapo. Sasa ukalipe ya kwako na ya kwangu.
Tulia kidogo. Ukisoma Biblia usiwe na haraka, maana kuna vitu hapo unatakiwa uvielewe. Ukiwa na haraka utaisoma kama gazeti. Wanafunzi walikuwa wangapi? Naongea na watu wana binadamu. Wanafunzi walikuwa wangapi? 10 na lakini hii kodi inalipwa wangapi? Kwa nini? Si umeona hapo na sisi tunashangaa hivi kwa nini? Kwa nini? Petro, umelikoroga mwenyewe. Ukaenda ukajadiliana na hawa jamaa wa kodi. Na umekuja kuniuliza. Nataka nikuonyeshe kwamba tunalipa kodi, hakuna shida. Yesu ana uwezo wa kuwafanya wale watoza shekeli wasiwaone wanafunzi wengine. Haleluya. Ana huo uwezo. Na yeye mwenyewe alifanya hivyo. Kuna siku moja alitaka kumsukumiza wamtupe kwenye mnara mkubwa afe. Biblia inasema akapita katikati yao, hawakumuona. Katikati tu hapo pa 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 pa. Hawaoni kabisa. Yesu ana uwezo wa kutatua mahitaji yako wewe. Tatizo ni kwamba kuna mashaka katika nguvu yake. Siku nyingine Elisha ni kati ya manabii nao wakubali sana kwenye Agano la Kale. Yaani Elia namkubali kwa vitu vya kiroho, ila kwenye mambo ya maendeleo alikuwa hayuko vizuri. Narudia tena, unaweza ukawa na Roho Mtakatifu lakini usiwe na akili za maendeleo. Usije ukachanganya mafaili. Roho Mtakatifu kuna vitu hahusiki. Yaani huwezi kuta Roho Mtakatifu anakushukia na kuambia kalime mahindi. Hiyo akili ni ya Mungu, alishakupa kaifanyie kazi. Elia shida yake ni kwamba alikuwa sio mtu wa maendeleo ya kiuchumi sana. Hata nguo alikuwa na nguo aina hii. Akikatiza mtaa, watoto tu wakiulizwa nani amepita, wasema yule babu anayevaa ngozi. Walikuwa wanamjua kabisa. Lakini ndume inaitwa Elisha alipokuja akamtazama mzee wake, akampa heshima zote, akaangalia maisha yake ya kiroho yuko vizuri, lakini maisha ya kiuchumi yuko vibaya. Alimtazama sana, lakini ameitwa kufanya ile kazi, ila anataka afanye mapinduzi, na huyu jamaa anaondoka. Elisha anawaza, nitaishi maisha kama haya? Wakati anaondoka akamwambia, nataka roho kama ya kwako, lakini mara ngapi? Kuna uwezekano mkubwa alikuwa anaomba nguvu za kiroho na nguvu za kiuchumi na maendeleo kwa ujumla mara mbili. Alafu jamaa akamtazama akamwambia, umeomba jambo kubwa sana. Yaani kwa lugha nyingine hata mimi limenishinda na mpaka napaa na suti hii. Hiki ulichoomba ni kikubwa, sema hakuna tabu, lakini ukiniona nikiondoka utapata. Aliona na akapata. Sasa angalia, ndiye nabii aliyeanzisha chuo cha wana wa manabii. Ndiye aliyekataa fedha za Naamani na mali zote zimeletwa pale. Na yale ilikuwa ni malipo kwa miungu kule kwao Shami. Waliamini ukiponywa yule aliyekuponya ni Mungu, mpe. Elisha anagoma. Maana yake ni nini? Mimi sio Mungu, rudi na mali zako. Lakini mpaka Elisha anakufa alikuwa na ngamia maelfu. Wakati huo ngamia ilikuwa ni kama benzi. Wewe boda boda tu, boda boda hulali. Yaani ukinunua tu boda boda hulali usingizi. Unajikuta unaamka unaangalia mara kwa mara. Yule jamaa alikuwa na maelfu. Sasa siku moja kati ya hao watumishi wa Mungu waliokuwepo, mmoja wapo ambaye ni nabii, mmoja wapo alikopa. Usije ukafikiri kwamba kuwa mtu wa Mungu kutasababisha ukose changamoto za kiuchumi. Ndio nataka hapa upaelewe vizuri. Ni mtu wa Mungu, ni nabii, lakini akawa hana hela, akaenda akakopa. Mtu wa Mungu. Ipo kwenye Biblia hii story. Alivyokopa vizuri kabisa fedha zile, akashindwa kulipa deni na zilikuwa ni nyingi, akafa.
Yule anayedai sasa akaja kwa yule mama aliyebaki, tunamwita mama mchungaji sasa, tuko sawa sawa eh? Akamwambia, nataka zile pesa mme wako alizokopa. Akasema, baba sina. Akamwambia, nakupa siku chache, usipoleta mimi na wewe. Akasema, baba sina. Akampa notice nyingine, akasema, sasa ili niweze kurudisha itabidi niuze nyumba yenu, nikuuze na wewe na watoto wako. Na zama zile biashara ya utumwa inaruhusiwa, kwa unaweza ukawauza watu ili ulipe madeni yako. Elisha akaja. Mama alipomuona Elisha akamkimbilia, akaanguka miguuni pake, akamkumbusha, akamwambia, si unamkumbuka mume wangu alikuwa mtumishi wa Mungu? Anasema ndio, nakumbuka vizuri. Si unajua kabisa kwamba amekufa? Anasema najua kabisa kwamba amekufa. Kuna deni ameacha, na deni amekuja anataka kuuza kila kitu mpaka watoto. Sikia swali la Elisha la kwanza ni kufungua akili. Anasema una nini nyumbani? Anasema sina, ila nenda kaangalia. Wakati Mungu anaongea na Musa, swali lake la kwanza, una nini mkononi? Nisikilize, tumia ulicho nacho kwanza. Haleluya. Unajua ni juzi, no, Jumamosi ni jana ndipo nilikuwa nawaambia haya maisha yana formula, yana kanuni. Ukiwaona watu waliofanikiwa duniani kote katika maisha, wana kanuni ambazo zinafanana wote. Hawajuani, hajamuona mwenzake, lakini ukiwauliza wote wana kanuni ambazo zinafanana. Na moja ya kanuni nzuri ambayo vijana ninawaambia kila kukicha ni hii: furahia kutumia chako. Haleluya. Furahia kutumia chako, ni cha kwako wewe. Usijisikie vibaya kuwakaribisha marafiki zako hapa Dodoma, wewe kijana, katika chumba chako ambacho ni chumba hiki kimoja na godoro umeweka chini na umetenganisha hapo katikati na mashuka, ili utenganishe sehemu ya kulala na sehemu ya kula. Usione aibu. Niangalie hivi hivi, uniache hivi hivi. Hayo maisha na mimi nimeyapitia. Kwa kuna saa mtu akiona tunafundisha na anasema hawa wanaongea tu hawajui mambo jinsi yalivyo. Mimi nilikuwa ninaishi Mvomero, nimeenda kuanzisha kazi kwa mara ya kwanza Mvomero pale. Tunahubiri Injili ili tuanze kanisa hapo. Hakuna muumini hata mmoja. Nimepewa chumba kimoja, nina kitanda kiko hapo, nilitenganisha kwa pazia. Sehemu inayofuata jiko liko hapo. Jiko lile la Mchina kama mnalijua, la mafuta lile. Na limezimwa kwa maji mpaka limekuwa na kutu, kwa hiyo hata kushusha hivi halishuki. Inabidi sasa ulitoe nje. Alafu ukitoka nje unahubiri Injili, uko serious kabisa. Unaambia Yesu anaokoa. Na kuna ambao wanakuambia tunatamani kuona nyumbani kwako unakoishi. Unaambia twendeni. Na unafika unawapa stuli, kaeni hapo. Na mnapika kwenye jiko la Mchina na wanatazama hapo hapo. Sikiliza nikwambie, hakuna kitu kizuri kama kutumia cha kwako. Kina ujasiri. Siku hizi watu wanaazima magari aende kuchumbia. Anagongea gari, anasema hebu naomba unipe gari kidogo, naenda Nkuhungu hapo kidogo. Sasa kuna nini? Anasema kuna msichana hapo. Kwa hiyo unawatishia watu na magari. Unawatishia watu, unasema naomba bodaboda yako niende sehemu fulani. Sikiliza. Ishi maisha kulingana na uwezo wako. Swali ni kwamba una nini mkononi? Naomba Mungu akusaidie kuelewa hii sentence. Mungu ametupa ubongo wa pekee sana. Ubongo ukiuambia nina pesa, ukasema tu nina pesa nyingi, ubongo unakuandalia matumizi. Kuna hoteli za milioni 3 kwa usiku huu. Zipo.
Na unalala usingizi ni ule ule, wala hakuna usingizi mpya kwamba ukilala pale utajikuta huko mwezini. Ni ule usingizi wa kawaida, wa kawaida kabisa ambao utalala gesti ya shilingi 10,000 hiyo hiyo. Kila kitu kiko hapa. Nawaambia ukaamua sasa hivi tuko hapa, nitazameni tu nyinyi mlioko hapa. Ukasema sasa hivi hapa, sasa hivi ni saa 12 nafikiri na kitu. Ukasema lazima ikifika saa 3 asubuhi niko Dar es Salaam. Nikwambie hata kama huna gari inawezekana. Unasema inawezekanaje? Ubongo unatafuta njia, hata lori utapanda. Na ukifika hapo utashangaa mazingira yalivyo unalikuta. Wajioni jioni wadaa, wajioni jioni wadaa. Sasa nipo. Una nini mkononi? Hilo ndio swali. Sielewi na bado sielewi mtu anayekopa anunue gari ya kutembelea. Yaani ubongo tu wa kawaida, huyu mtu mpaka dakika hiyo ubongo wake nina unisamehe kama hii ni nyundo kwako, unisamehe ila ukaifanyie kazi. Kwa sababu unapokopa ili ununue gari la kutembelea, kuna marejesho utarudisha. Tuko sawa sawa, eh? Lakini wakati huo huo tena ile gari haiingizi fedha, ila inatumia fedha. Na moja ya dalili ya kwamba umeingia katika eneo jekundu la mikopo, tunasema kwamba roho ya madeni imekukamata, ni pale unapofikia hatua ya kukopa ili ulipe deni. Hujanielewa? Yaani una deni umeshindwa kulilipa, wanakukaba, wamekukaba, wamekukaba. Sasa wanasema sasa ili nitoke hapa lazima nikope hapa ili nilipe hapa. Tuko sawa sawa? Kwa unakopa hapa ili ulipe hapa. Ukishaanza kufikia hatua ya kukopa ili ulipe deni, umeingia kwenye red zone. Huyu mwanamke anaulizwa swali la kwanza, una nini? Anasema sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta. Sema kidogo, sikia maneno haya. Anasema nenda kwa jirani zako, azima vingi, kuna muujiza unakwenda kutokea. Haleluya. Akaazima, alipoazima sema mimina. Akaanza kumimina, akamimina, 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 vyombo vikajaa. Akauliza watoto, kuna vingine? Akasema hakuna. Ninadhani yule mama angewaza hivi, huenda baada ya kuona vimejaa na mafuta yakakata, huenda angesema laiti ningelijua ningeazima kijiji. Mama akawa alwatani wa kuuza mafuta. Sikia tunapokwenda kuhitimisha, kuna uwezekano uliingia kwenye madeni kizembe na kimakosa. Mwambie Bwana akusamehe. Omba neema. Nimesema omba kitu gani? Neema. Nikisema neema namaanisha neema ni upendeleo, sio haki yako. Omba neema ya kutolewa katika madeni. Haleluya. Ni neema. Mwambie Yesu, niliingia kwa ujinga wangu, niliingia kwa uzembe wangu, nimekosa, sina njia, nionyeshe natokaje. Na akikutoa usirudie tena. Haleluya. Haleluya. Kuna kosa gani kula milo miwili ya kwako? Na unataka ule mitatu kama wengine walivyozoea, na unataka ule machipsi sijui na nini, vitu ambavyo hata havijengi. Ridhika na ulicho nacho. Siku ya leo tutakwenda kuomba maombi maalum, lakini moja ya vitu vya kuombea ni hivi: Bwana atufungue macho tuweze kujua kutumia tulivyo navyo. Lakini jambo la pili, Bwana atusaidie ikiwa ni sisi au ni ndugu zetu wamenaswa katika mtego wa madeni, Bwana awanasue. Hakuna raha we, kama hayaja kukuta huwezi kuelewa. Ukisikia tu gari wa marejesho, unaanza kuwapanga watoto na maneno ya kuongea mapema kabisa. Wakija muwaambie, Sipo. Unaenda unajifungia ndani huko papo, na vitoto ni vimalaika vitakatifu. Mama yenu yupo, baba yenu yupo, asema kale kakubwa katasema hayupo, kadogo alituambia ukija tuseme hayupo, lakini yuko chumbani. Haina amani. Mungu atusaidie sana. Omba neema. Usipoteze uhai wako kwa sababu ya madeni. Fedha inatafutwa, lakini uhai haununuliwi. Usikubali kupoteza uhai. Kuna namna ambayo Mungu anaweza kusaidia. Nami nakusihi jioni ya leo, unapojiombea wewe, ombea na wengine. Baada ya wiki hii kuna kitu ambacho Mungu atafanya kwa ajili ya mtu fulani. Kuna mtu halali usingizi kwa sababu ya madeni. Kuna mtu hata kanisani akifika hawezi kusikiliza neno kwa sababu ya madeni. Ni kweli aliingia kizembe, ni kweli ni makosa yake, lakini neema yaweza kukufunika. Haleluya. Naomba tusimame. Ninaomba watu wawili kutokea ile kamati yetu ya maombi, kama wapo watu wawili kutokea kamati ya maombi, wawili tu wa kujitolea, wale wanakamati wa kamati ya maombi waje hapa mbele. Watu wawili tu. Watu wawili tu kutokea kamati ya maombi, naomba mje hapa mbele. Hapa kabisa nilipo hapa. Hawa tutaomba nao pamoja. Tafanya maombi hapa na mama hapa ataomba kwa ajili ya wale wote ambao akili zao zimefungwa na hawajui namna ya kutumia ndani ya uwezo wao. Mungu aweze kuwagusa. Hiyo ni roho ya kiasi kwa lugha nyingine. Tumeelewana eh? Ni roho ya kiasi ambayo ni tunda la Roho Mtakatifu. Lakini mzee wangu hapa ataomba kwa ajili ya wale wote ambao wanapitia ugumu wa madeni ili Mungu awanasue. Nitamalizia kwa baraka za jioni ya leo. Piga magoti.
Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa wafalme na Bwana wa majeshi, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya neno ambalo limetufikia kupitia kwa mtumishi wako Mchungaji Ndaga. Mungu wetu mwenye rehema, Mungu mwenye upendo, tunakusihi Baba usikie maombi yetu. Baba, tunakusihi mfalme wa amani, ukaweze kutupatia roho ya kiasi, tupate kutumia fedha ulizotupatia kwa kiasi na kadri ya vile ambavyo umetubariki Mungu. Ondoa tamaa, ondoa kujifananisha na wengine, tupatie kuridhika Baba na vile ambavyo umetupatia. Mungu wetu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akatuongoze katika kutumia vile ambavyo umetupatia Baba, sasa na mapenzi yako, ili tusiingie katika madeni. Asante mfalme wa amani, kwa sababu wewe utatenda zaidi ya vile tuombavyo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa sababu ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Baba, tunashukuru Mungu kutukumbusha. Na sasa tunapokusihi jioni ya leo, tunaomba kila mmoja ambaye amewahi kupitia maisha magumu na yakamsababisha kuingia katika taabu ya madeni, leo kwa neema yako kila mmoja apate kufunguliwa. Tunakusihi Yesu, Katika tatizo hili lilikuwepo, na wanapopata heka heka pia ya kusumbuka hata kiakili, Bwana naamini unaumia mno, na ndio maana huenda kwa sababu ya huruma hiyo umeona vema kutuletea juma hili tujifunze jinsi ulivyo mwema na jinsi unavyoshughulika na maisha yetu. Tunapokusihi Bwana, inawezekana hata lugha ya kibinadamu hatujui, lakini wewe unayejua kuliko sisi, tukirimie sawasawa na wingi wa fadhili zako. Roho Mtakatifu atukumbushe yale magumu tunayoyapitia Bwana, yawe kisu na kutunoa kufanana na wewe. Tunaomba sasa tunaponyamaza kimya, tukipisha mchungaji apate kuomba, kila mmoja apate kusikia kuguswa. Tunaposihi hivyo, tunasema asante Yesu, tunaamini utatufanyia. Na tunapoanza ukurasa mpya, hebu Yesu upate kututangulia. Hilo ombi tukisihi katika Kristo Bwana wetu, amen.
Amen. Asante Yesu kwa kusikia maombi haya. Kila ambaye hawezi au haelewi namna ya kutumia ndani ya uwezo uliompatia, mfundishe kuwa na kiasi. Baba, kuna wengine tayari wameshaingia kwenye hizo changamoto, washushie neema ya kuwatoa huko. Kizazi hiki cha vijana na watu wazima ukawapatie baraka yako, ili nao wajue tahadhari hizi, wasije wakaingia kwenye changamoto. Lakini asante kwa ajili ya neema uliompatia yule mama ambaye alikuwa na deni kubwa, ukamtumia mtumishi wako Elisha kuleta suluhisho. Watu wote ambao wanapitia changamoto hizi, wape ujasiri, wasiwaze kupitiliza, wasifikirie kuharibu maisha yao kwa sababu ya madeni, bali wakutazame wewe uwezaye kuleta suluhisho wakati wa magumu. Kila mmoja aliyoko hapa na changamoto yake, neema yako ikapate kumshukia na baraka zikamshukie. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Amina. Bwana awabariki.